Upande wa mapato sasa hivi unajua kama sisi, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha kwenye halmashauri yangu. Kuna vyanzo vya mapato ambavyo vinatokana na kata, kila kata wanaonesha kata ya Mbezi Juu mapato yake ni haya, kata ya Kunduchi, kata ya wapi. Mjitahidi kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye kata hii, na kuna pia unaonesha asilimia, huyu kafika asilimia 100, huyu kafika asilimia 60, huyu kafika asilimia 2, huyu 0. Tujitahidi kwenye ukusanyaji wa mapato. Sisi huku ndo tunataka ukusanyaji wa mapato, sisi ndo tunaona vyanzo vingi vya mapato. Leo hii unaona mtu anajenga ghorofa mpaka anamaliza, hamna kibali, hamna injinia nini ile bango, lakini mtaa huo una mwenyekiti, una mtendaji, una wajumbe, diwani ndio aenda akasimame pale, mbona hapa hakuna kibali, mbona hapa hakuna, yaani hamna mtu anayejisumbua yani. Azifu mshahara wenu hautoki kwa wananchi, kwa sababu zile ni kodi ambazo zinakusanywa ndio zinarudi kwetu, zinatusaidia kufanya maendeleo. Tutajenga barabara vipi? Tutajenga hicho kituo cha afya vipi? Tutajenga hicho nani kituo cha polisi vipi kama sisi wenyewe hatutaamua kufanya kazi kusaidia halmashauri? Kwa sababu mkurugenzi hawezi kuja huku. Lazima sisi tuteki nini? Tuteki responsibility. Tuumie, tuone kwamba na sisi tuna wajibu wa kufanya kazi. Tufanye kazi, kila mtu mmoja atafurahia matunda ya kazi yake. Sina la ziada, sina bias. Simchukii mtu yoyote. Sina mapenzi na mtu yoyote kusema kwamba labda huyu nitambeba, huyu nitafanya nini. Fanya kazi yako. Sitakufuata wala sitakushuhudia. Yaani hutanisikia. Lakini ukienda kinyume, mimi ndo mwenyekiti wa maendeleo wa hii kata, sitakunyamazia. Na naweza nikawa sikuongelesha, lakini nikafanya kwa namna nyingine. Sitishi, nawaambia tu ukweli. Tufanye kazi, kila mtu atake responsibility. Natamani kata yangu hiyo ya kwanza kwenye kila kitu kwa muda huu wa miaka yangu 5 ambayo nitafanya. Then huko kwingine mbele huko Mwenyezi Mungu akitujalia. Nawatakia kila laheri ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kikao kizuri. Walimu naomba tuwe tunashirikishana. Namshukuru sana Kirondo. Kirondo alipokea